Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, ningependa kuwapatia hikma moja inayofungamana na hii ishu ya Sheikh Walidi. Na hikma kama hii unatakiwa uishi nayo katika maisha yako yote, usiiwache. Juzi katika masiku kadhaa, maybe wiki ama wiki mbili zilizopita, ilikuwa ni ishu ya Sheikh Kishki, fujo mtandaoni yeye, lakini kisha baadaye alhamdulillah kukapoa. Baadaye ikaja sakata ya ishu ya Sheikh Walidi mtandaoni, fujo, watu we, kelele kelele. Alhamdulillah sasa hivi umeshapoa. Hatujui atakayefuata ni nani, lakini tushajua huu mtindo huu. Sasa hikma ambayo ningependa niwapatie ni hii: wakati haya mambo yanapotokea, kutajwa mtu kwa vibaya, habari ikaja ya mtu mbaya, habari kaenea ikashtua watu, basi kuna kuwa na makundi ya watu aina tatu, na wewe unatakiwa uchague kundi moja katika haya makundi matatu. Kuna baadhi ya watu watakuja mtandaoni watasema, ah, shekhe mzima anafanya mambo kama haya, huyu shekhe hafai kabisa huyu. Na huyo shekhe ukumbuke, siku zote anaishi na yeye, hajaona baya kutoka kwa shekhe kama yule, lakini imetokea by bad luck, jambo limefanyika kwa bahati mbaya, basi tayari halijulikani jambo kama lile ni la kweli wala la uongo. Tayari jamaa ashasema, ah, huyu shekhe gani hapa, shekhe bwana hafai kabisa huyu. Ashamkataa shekhe kwa jambo ambalo kwamba halijabainika ni la ukweli ama la uongo. Hili kundi la kwanza, usiwe katika kundi hilo. Kundi la pili, kuna watu ambao kwamba watakuja kusema, ah, huyu shekhe sisi tunamkubali na tunamtambua sana, lakini kwa hili jambo alilolifanya ametuangusha sana, ila ndio hivyo tena, ndio shekhe wetu, tutaendelea kumkubali, lakini sasa ametuangusha sana. Sasa wale watu wa pili wale bado wanamkubali yule kama shekhe na wanamsikiliza na wanamfuata, lakini wameumizwa kwa kuwa wameamini lile jambo kwamba limefanyika kweli bila ya kuhakikisha ni la ukweli au na uongo, lakini wameliamini na wamelihukumu tayari. Hili nalo kundi la pili hili. Wanamkubali shekhe, hawajamkataa wala hawajamkashifu, lakini wanaonyesha kwamba wameumizwa. Kisha kuna kundi la tatu sasa, na hili kundi la tatu ndilo kundi la msingi ambalo watu wengi hawapatikani humu ndani, ila watu ndio wanatakiwa watu wapatikane humu ndani katika hili kundi la tatu. Kundi la tatu hili ni kwamba wakisikia hii habari wakasema, ati shekhe kafanya nini? Ah, shekhe amefanya kadhaa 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 kadhaa. Wakasema sisi bwana hatujali, shekhe amefanya, shekhe hajafanya, it doesn't matter. Sisi huyu ni shekhe wetu na tutabaki na yeye mpaka siku za Mungu. Hatujali amefanya nini, hatujali anaambiwa nini, sisi tuko nyuma yake. Akienda kulia na sisi tunaenda kulia, akienda kushoto na sisi tunaenda kushoto, hatujali. Na hayo maneno ni kama hadithi za sungura na fisi, hatuzisikizi, tuwaona ni kama ni maneno ya uongo, wala hatujali kwesi, wala hatuna haja ya kufuatilia kutaka kujua ni ukweli si ukweli ni uongo, hatuna haja ya kuyasikia. Na mtu akisema maneno kama hayo hatuna time naye, sisi tuko nyuma ya shekhe, unless shekhe mwenyewe aseme, azungumze, sisi tutamsikiliza, kwa sababu shekhe mwenyewe yajua jambo linaloendelea. Yeye kama mwanadamu, ikiwa amefanya atalizungumza, ikiwa hajafanya atalizungumza, na kama amenyamazia pia tumeridhika na hali hiyo. Maadamu sisi hatujashuhudia kwa macho yetu, sisi tuko nyuma ya shekhe. Kama shekhe amefanya jambo hadharani limebainika waziwazi, hiyo ni another case, tutatoka kwenda kumnasihi. Sisi hata kumnasihi hatuwezi. Ili kundi la tatu jue, sisi hata kumnasihi shehe hatuwezi, kwa sababu hatuna hakika kwamba hilo jambo ni la kweli. Hatuwezi kuingilia kitu na kumhukumu na kupeleka nasaha kwa mtu ambaye kwamba hatuna hakika. Kama wewe sasa usingiziwe jambo kisha baadaye mtu akupatie nasaha, utaambia nasaha gani hizo? Sijafanya mimi kitu hichi, unanipatia vipi nasaha? Hasa wale watu watatu wanasema hata nasaha sisi hatutoi, sisi tuko nyuma ya shekhe mpaka shekhe mwenyewe aseme. Kama shekhe hajasema, we don't care. Na sasa ndio wakati wa kusimama na shekhe zaidi kuliko ile wakati wa nyuma, kwa Kwa sababu hili jambo limetoka, kuna watu wanataka kumwangusha shekhe ama wanamchafua shekhe, basi sisi ndio tunajitokeza kwamba sisi tuko nyuma ya shekhe, hatubabaishwi na hayo maneno. Hili ndio kundi la tatu. Sasa je, wewe Muislamu au Mkristo uko katika kundi gani katika haya matatu? Na haya makundi matatu ndiyo mithili ya watoto. Ukiwa na watoto wako nyumbani ambao ni watoto zaidi ya watatu, jaribu kuwaahidi kitu wale watoto, kila mmoja umwahidi kitu chake. Kisha ukirudi nyumbani waambie, wanangu, nimekosa hela, pengine siku nyingine nikipata nitawanunulia. Utamwangalia mtoto wa kwanza, ukimwambia hivyo atasema nini? Wa kwanza akisema, ah, baba wewe, sikupendi bwana, hujaniletea hichi kitu, mimi yani umenikasirisha sana baba, wewe si rafiki yangu tena bwana. Wa pili akasema, ah, baba kweli umekosa, umeniangusha, lakini sasa wewe ndo baba yetu, tutafanyaje? Kipata basi tununulie, basi kipata baba tununulie, lakini umetuangusha sana, ila usijali baba, ukipata tununulie. Huyu wa pili. Wa tatu sasa, ah, baba hujapata kitu kama hichi au hujapata hela za kutununulia, hamna tatizo, wewe ni baba yetu, umetufanyia mangapi nyumbani hapa, na hayo vitu na hivyo vitu tunavyovitaka pengine sio vya msingi. Nyumbani kuna vitu vya msingi, mama hapa anahitaji hivi, hapa nyumbani tunahitaji hivi, hivi ndio vitu vya msingi, hivyo vyetu sisi sio vya msingi baba. Wewe ni baba yetu, endelea kufanya mambo yako baba, sisi tuko tunasubiri unachotupangia, sisi tunashukuru. Hawa watoto watatu wewe utampenda yupi katika hao? Huyu watatu huyu utasema wewe bwana, future inakuhusu wewe. Utakuwa na mtizamo tofauti na yule mtoto wa tatu. Kwa hiyo kuwa makini linapotokea jambo linalomhusu mtu wako wa karibu unayemfahamu, unayemuelewa, ikiwa ni shekhe, ikiwa ni mzazi, ikiwa ni ndugu, ikiwa ni nani, kipindi anapochafuliwa ule mtu jina lake na kuangushwa, basi ndio wakati ambao anahitaji msaada zaidi. Endapo wewe utaanza na maneno, iwe wewe ni shekhe useme yule shekhe mwenzangu, lakini hapa bwana, ama yule bwana sisi ni shekhe wetu, lakini hapa bwana, hapo shaharibu. Kama wewe ni shekhe kweli, simama kidete useme shekhe, sisi hatujali, wewe ni shekhe, tunakukubali 100%, tumeishi na wewe miaka mingi, hatujasikia scandal za aina hii, limetokea hilo, hatujali. Hata kama umefanya kweli, sisi tuko nyuma yako, haujafanya ndio tuko nyuma yako zaidi kukusupport. Ndivyo inavyotakiwa hivyo katika jamii, na ndio hikma hiyo unatakiwa uishi nayo. Waswahili wasema afadhali kunyeshe tujue kuvujapo, yaani afadhali mvua inyeshe ndio tujue panapovuja ni wapi. Kuna watu wanavuja. Kwa hiyo afadhali matukio kama haya yakitokezea ndio zile true colors zinajitokeza sasa. Kwa hiyo usisahau hikma kama hiyo uishi nayo katika maisha yako, familia, ndugu na marafiki na jamaa unaowajua na mashehe unaofahamu. Ishi lakini kuwa katika kundi la tatu, wala usiwe katika yale makundi mawili, utakuja kujutia siku za mbeleni. Kila mmoja ni mkosa na kila mmoja ni si perfect. Kwa hiyo mbora katika wale wakosa ni yule mwenye kutubia. Maadamu mtu afanya makosa, sio kwamba ndio mwisho wake, kuna wakati atatubia na atakuwa mwema na atabadilika. Kwa hiyo sote ni wakosa na sote si perfect. Allah tuongoze inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.